Call me the mic queen from G Samuel. Ah, yeah.
Kwa udhamini mkubwa kabisa wa magazeti kwenda hapa nchini Tanzania, nawazungumzia Global Publishers na kuletea Mtukati. Naitwa Shovin, karibu sana kwenye show. Leo hii tumetembelewa na mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana nchini Canada, lakini leo kwa mara ya kwanza ametua nchini Tanzania, amekuja kuutambulisha muziki wake ambao anafanya kule Canada. Anafanya vizuri sana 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 kule Canada, Congo pia. Leo utakwenda kumjua vizuri zaidi hapa Global TV. Karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Fresh.
Shwari.
Shwari kabisa.
Muziki unasemaje?
Da. Yani mambo ni fresh, mziki unaenda poa.
Muziki unaenda poa, sio?
Yeah.
Hebu kwa kuanzia tu, watazamaji wa Global TV Online wangependa kujua wewe unaitwa nani na umeanzia wapi muziki wako?
Yeah, mimi kwa jina langu maarufu naitwa Eto. Jina kifamilia naitwa Eto Kamshoshi, mtoto wa Mzee Dunia.
Okay.
Yeah. Na kimziki nimeanza DRC nilipokuwa na umri mdogo sana. Na wakati ilifikia muda fulani vurugu zimefika, tukakimbilia Tanzania.
Okay.
Na baada ya kufika hapa Tanzania nimeendelea kimziki. Na baada ya hapo tumeendelea kabisa na watu wengi wanatujua sana kimziki, ila Mungu ana mipango yake, ikawezekana tutoshewe Tanzania twende Canada. Na kwa sasa hivi ndo ninapoishi, ndo nyumbani kwangu.
Kwa muziki wako unafanyia Canada.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza kabisa umeingia studio, nyimbo gani ambayo uliingia kurekodi?
Wimbo ambao tumeingia kurekodi Canada, yani kwa nini nimesema kurekodi Canada? Ni kwa ajili si mimi mwenyewe, tuna kama kundi la watu fulani ambao tunafanya nao kazi. Kuna dadangu mpenzi sana anaitwa Lundu Dunia, na kwenye DVD mtaona jina lake ndo liko kipawa mbele kuliko mimi, kwa ajili ya ni mtu ambao namtia kipawa mbele, ni mtu ambaye anachapa kazi vizuri, ni mtu ambaye anaamini na ni mtu ambaye anapenda aendelee kimziki.
Okay.
Yeah, yani
Kwa hiyo nyinyi mnafanya kazi as a team. Ni group ambalo mnaimba wote pamoja au unafanya wewe kama wewe?
tunafanya kama ni kama group. Yani huyu dadangu ndo kipawa mbele, yani yeye kama ndo msanii mkuu na mimi niko hapa ili kufanya kazi zote kwa chini yake.
Labda utuambie kitu gani ambacho kinafanya wewe utoke Canada kufanya music yako na kuja leo Tanzania?
Ya Tanzania ni nchi mama, ni nchi ambayo inashika sana watu kama sisi ambao tulikuwa na uangaifu wa vita, na inatakiwa tutangaze habari zetu kupitia watu ambao wametuzaminia. Yani Tanzania ni sehemu ambayo mimi nimekuwa, nimetoka Kongo nilikuwa na miaka 14, na nikafika hapa Tanzania nikaendelea nikakaa kama muda wa miaka 8. Kwa hiyo toa miaka 14 ongeza 8 nilikuwepo hapa Tanzania. Kwa hiyo faraja letu ni kutangaza na kuambia watu wengine ambao wanahangaika kama sisi, kwa ajili Tanzania hapa ni nchi kubwa ambayo ina wakimbizi kama mimi, ila kesho hatujajua ni nini ambacho kitatokea. Kwa hiyo tulitaka tuje turekodi nyimbo zetu hapa na tusaidizane na ndugu zetu wa Tanzania kama walivyotupokea, kuwashukuru.
Okay. Kwa lengo kubwa la wewe kuja Tanzania ni kwa ajili ya kujulisha muziki wako Tanzania au kuja?
Ni kwa ajili kujulisha muziki Tanzania, watusikilize na waangalie vipi mambo yanavyokwenda.
Kwa nini umeamua kuanzia Tanzania na kwa nini usingeenda Kongo?
DRC ni nchi yangu, ni nchi yangu ambayo nimezaliwa, lakini mtoto anapozaliwa kuna vitu vingi, sio kuzaa tu ndio kikubwa, ila malezi yanafaa. Mimi nimeleleka hapa hapa Tanzania, ni nchi ambayo nimejisikia kujua, ni nchi ambayo nimejisikia amani, ni hapa. Yani kwanza kujua vitu vizuri na vibaya, Tanzania ni mmojawapo wa nchi ambazo zimenisaidia.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, kati ya watu ambao nawakubali sana kwa masauti ni wa Kongo. Ukimwangalia kama mtu Christian Bella, kuna sauti fulani hivi ambazo akiziimba anafanya vizuri sana. Huyu naye pia, hebu tunaomba utupe kionjo ambacho ukiimba kweli hata ukiwa kule Canada, umesema Canada nyimbo zako zinafanya vizuri sana, lakini kuna baadhi ya mistari ambayo ukiimba watu wanajua kweli huyu ni Eto'o. Kuna kupanda na kushuka na vitu kama hivyo. Hebu tupe kidogo tusikie.
Kuna wimbo ambao unaitwa Shukrani kwa Wazazi Wangu, kwa yote mlionifanyia kutoka kwa kile kitoto kufika hapa nilipo. Shukrani kwa wazazi wangu kwa yote mlionifanyia, kunitoa akili ya kitoto kufika hapa nilipo.
Natoa shukrani zangu kwa elimu na hekima mlionifundisha Baba, sitoweza kuwalipa.
Okay, asante sana. Hapa Tanzania nyimbo gani ambayo umekuja kuitangaza?
Ya wimbo kama hii ya mashukrani kwa wazazi wangu ni wimbo ambao nimeleta Tanzania.
Ndio umekuja kuileta Tanzania.
Kuna wimbo ambao unaitwa wa rais walioomba amani ya Afrika kama Mwalimu Nyerere, kuna Emery Patrice Lumumba, kuna Kwame Nkrumah, watu kama hao. Yani ndio wimbo ambao umeshika album, ila umeimbwa kwenye Kifaransa, tumeandika kwenye maandishi ya Kiingereza ili watu ambao wanajua Kiingereza wafahamu ni nini tunachokiimba.
Okay. Kila mwanamuziki ambaye anaimba, ambaye anakuwa anafanya muziki huwa hapa, huwa anakuwa na malengo fulani, labda afanye muziki international zaidi. Thank God wewe umeshafika Canada na ndipo unakoishi. Nini malengo yako? Unatarajia nini muziki wako ufike?